Na mpenzi mtazamaji, maafisa wa chama cha kitaifa cha biashara wa viwanda, na mnaambiwa kidogo taarifa hiyo, basi niweze kuirejelea taarifa ya hapo awali ambapo ni afueni kwa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma baada ya kaunti hiyo kuanzisha mpango wa kuhamasisha wanaoishi na ulemavu, vijana na akina mama. Mradi huo unaonuia kuwapa mafunzo ya kujiendeleza kwa kuwafunza masuala ya kuanzisha kampuni pamoja na kujisajili na KRA. Wanaoishi na ulemavu kaunti hiyo wamekuwa wakilalama kuhusu kulaghaiwa na wanaotumia vibaya ili kufungua kampuni kwa nia ya kujifaidi kupitia miradi au pesa za serikali.
Sisi kweli kwa hakika ukiangalia kwa data ya Bungoma, sisi kwa registered groups za watu wanaoishi na ulemavu ziko chache sana, na kupitia kwa training ya leo nina hakika ya kuwa katika afisi ya procurement kufikia next week tutakuwa kwa line kila wakati kwa ajili tutakuwa tumeregister kampuni. Na tena ni njia moja ya kutoa walaghai ambao wanatumia sisi kama walemavu, wanatumia upungufu wetu ili wajifanikishe.
Na ni muhimu sana wamama kuhusishwa kwa biashara kwa sababu mama ndio husimamia boma. Hao ni kiini kabisa, watajua kuwa kina mama wako na pesa na watashughulikia watoto. Na wamama wakitrainiwa huwa wanashika sana, na naweza peana mfano, hizi training zilianza kuanzia 2014 mpaka 2017, zikakuja zikakwama kidogo. Lakini tuko na case studies kina mama kadhaa ambao walifanyiwa training na saizi wanafanya tenders kubwa kubwa even above 2 million. Kwa hivyo hii ni kitu mzuri sana county government imefanya, na ninaamini kuwa within 3 to 3 years tutakuja kuona tofauti.
Kupitia training ambapo tuko na qualified trainers ambao wamekuwa well sourced kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kuelewa masuala ya procurement starting from registration, kuhakikisha kwamba wanaelewa masuala ya KRA, kuhakikisha kwamba wanaelewa mambo na NCA na PPRA. So mambo haya yote ukiangalia manifesto ya His Excellency the Governor Lusaka inaonyesha kwamba ward projects ziweze kufanywa na affirmative groups, na majority ya affirmative groups hawajaelewa kwa undani kabisa mambo na kampuni, mambo na business names. So kupitia kwa hiyo tungependa pia wa register. Kupitia kwa hiyo wale hawajafanya biashara wafanye. Kupitia kwa hii training wale hawajajua kufanya filing na KRA waweze kufanya vizuri, na wale hawajajua pia documentation from the training waweze kufanya. Tukimaliza tungependa tukuwe na a follow up program kuhakikisha kwamba wale wameparticipate wakuwe kielelezo.